Ninaomba tujiandae na tutengeneze kamati. Nataka tuuombee huu mkoa kupitia siku ya tarehe 9 Disemba 2024. Nataka viongozi wetu wa dini mtuongoze na waumini wetu wote tutembee kwa pamoja, tumachi kwa pamoja katika mkoa wetu wa Arusha tukiwa na bendera zetu za taifa, tukitamka maneno juu ya ardhi ya mkoa wetu wa Arusha, lakini bendera ikiwakilisha nembo ya taifa letu. Tutakubaliana na viongozi ili tuamue tuanzie wapi tumalizie wapi. Nataka Disemba 9 Disemba ya mwaka huu katika mkoa wetu wa Arusha tuiazimishe kwa maombi. Yale ambayo tunataka yatokee kwenye taifa tukayanene pale. Ni wazee wangu, mnakumbuka wakati wazee wetu wanapata uhuru walikuwa wanachanganya, wakati wa muungano walikuwa wanachanganya udongo, lakini yako mambo pia tunaweza tukaamua tukaweka magombi yetu 12 kama mkoa, tukaenda tukayachimbia pale, hata kama wakisema uchawi pote mbali, si hatujali. Tukaenda tukayachimbia pale kwenye mnara wa saa pale Clock Tower, katikati ya Cape Town South Africa na Cairo Misri. Tukasema tunaweka maombi yetu hapa kwenye mkoa wetu wa Arusha huu. Kila atakayekuja kufanya biashara kwenye mkoa wetu tunataka afanikiwe. Tunataka watoto wetu wa mkoa wa Arusha wawe watoto wa tofauti kama walivyokuwa Waisraeli au Waibrania, ya kwamba kila walipokwenda walionekana ni watu wa tofauti. Tuamue aina gani ya kizazi tunakitaka na tukiwekee mkakati wa maombi na tutamke siku ya uhuru, ya kwamba ule uhuru uliokusudiwa na baba zetu waasisi wa taifa hili, sisi watu wa Arusha tutakuwa wa kwanza kuenjoy. Kama ni kuzaa mapooza ya kwamba mkoa wetu watu wanafanya biashara zifanikiwe, tunatamka siku hiyo kwamba hatutaki kusikia mtu anafilisika. Kama ni kifo cha haraka, watoto wetu mnakumbuka hapa mpaka walikuwa wanadondoka. Miezi hapa mkoa wa Arusha huwa ni miezi ya ajali ya watoto wa shule za msingi. Hata mwaka huu wakati naingia tu last shahidi ajali ilitokea. Nafikiri pia Baba Amani, Askofu Amani aliniambia bana, tulienda kuzika, ilikuwa ni mkuu wa wilaya wa Arusha DC, nani Arusha jiji si wapi? Waenda kuzika si wapi? Watoto mvua kidogo imenyesha, watoto driver kaingia mle, wamesombwa, watoto wamekufa. Sio jambo la kawaida. Inawezekana kuna maagano watu walifanya kwenye mkoa huu yanayopelekea watoto kuendelea kuingia kwenye madhara kama hayo. Kuna watoto wengine, ngoja niwaambieni, kuna watoto wengine hapa wanakunywa pombe sio kama anapenda. Pombe inamuita tu, mmeshamkalisha kila aina ya kikao. Nakumbuka mzee wangu mmoja yuko Mwanza kule. Watoto wake walikuwa wanakunywa sana pombe. Akafanya kila aina ya ushawishi akashindwa. Akaamua kutafuta mganga. Mganga akamwambia, bwana, mimi nakutengenezea dawa, hawa watoto wako kila akikaa kwenye kiti cha baa, akikaa tu hivi kiti kinawaka moto. Kweli mganga akaanza dawa pale, watoto wakakusanywa. Hii story sio ya kutunga. Mimi sio muumini sana wa kutunga. Na ndugu zangu wanaosikia story wanajua kabisa. Sasa mzee aliwaita kwamba watoto wangu njooni, mganga huyu hapa nimempata. Sasa kuanzia leo kama mtaki kuacha pombe kwa sababu mzee anasomesha shule za maana, watoto wanalewa tu. Anapambana kwa nafasi aliyokuwa nayo kuwaombea kazi watoto wake waende kwenye ile ofisi, wakienda wamelewa. Mpaka yule bosi anambia, mzee, hao vijana nitawakabidhije kampuni hivi? Baba watu wakaishiwa matumaini, kaamua kutafuta mganga. Mganga akafika kweli, katengeneza dawa, wameitwa vijana. Wakakalishwa kama mlivyokaa hivi. Sasa sikizeni. Wewe hii dawa unakunywa hapa, na wewe dawa hii inakupaka, wewe inakuchanja hapa. Kuanzia leo baba ana furaha kweli. Sasa mtaona kama mtaendelea kunywa. Mtoto wake mmoja akasema, hiyo kakaangu alifanya, akamwambia baba sikiliza. Hapa hautukomoi sisi, unatafuta ugomvi kati ya wenye baa na wewe. Yaani sisi tukikaa kikiwaka moto, si unakuja kuchukuliwa wewe ili ulipe. Lakini la pili ni rahisi tu, tutakuwa tumekunywa tunasimama. Kwa watoto wakaja na option ya kunywa, wamefanya nini? Kwa mzee akagundua hata huyu mganga hatakuwa na nini. Inawezekana hapa kuna familia hapa zinapambana nini?
Pombe, yani wameshakalishwa vikao na vikao, waache pombe, hawaachi. Sasa sisi tunaweza kuhisi tu kama ni jambo la kawaida, lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna roho zinazodai. Kama zamani tulikuwa tunaenda kutambika kwenye kaburi la matambiko yetu, maanake ile mizimu imeingia kwa wale watoto, inadai wale watoto waendelee kunywa. Lazima tuikate hiyo connection ili kizazi cha mkoa wa Arusha kiwe kizazi tofauti.